Shetani sio mjinga akuache upokee neno la ufalme kirahisi rahisi. Kuna watu ambao kuna siku wanasikia uzito sana wa kuja semina. Inawezekana akapambana akaja cheti ukifika mhubiri anakuhubiria wewe tu. Alafu ukitoka pale unasema kwa nini mtumishi, kuna mtu alienda kumweleza mambo yako. Hakuna aliyekueleza. Ungebaki nyumbani siku hiyo lingetoka na haupo. Wengine tungebaki tu tunasema haleluya, amen, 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 amen. Lakini wewe ambaye ni la kwako ukiwepo, wakati wengine wanasema amen, wewe unalia. Katika eneo ambalo shetani anapambana na wana wa Mungu ni kulisikia neno la ufalme na kulielewa. Shetani apambane na wewe usisikilize mahubiri. Atakuruhusu fungulia na Upendo TV, Upendo Radio, unganisha zote kwa pamoja. Fungua, angalia na kwenye YouTube, fungua mafundisho ya kila mtu unayefahamu. Akuzuii. Atakachopambana na wewe usisikie neno la ufalme na kulielewa. Kwa nini? Ukisikia na kulielewa hawezi akalinyakua. Lakini ukilisikia, usipolisikia, ukilisikia na usilielewe, atalinyakua lililopandwa moyoni mwako. Maana yake neno la ufalme likishanyakuliwa unabaki vile vile. Kwani umewasikiliza wahubiri wangapi? Kwani ni mara ngapi umefundishwa? Ni mara ngapi umefungulia, umenunua na CD? Na unazo DVD ngapi? Umedownload mafundisho mangapi? Lipi limekupa neno la kukuvusha? Unaweza ukamsikiliza mhubiri anahubiri lisaa, ukapata nguvu ya kumsikiliza mpaka dakika 40. Zile dakika 20 ukaanza kulala. Kumbe zile 20 ndio zilizobeba neno la ufalme. Kwani hujawahi kuona watu kwenye sifa wanaimba, kuabudu wanaabudu? Mtumishi anapoanza yupo on bado. Mtumishi anapoendelea, anapotaja pointi ya kwanza anaandika, pointi ya pili anaandika. Mtumishi anapokaribia kutaja pointi ya tatu amelala. Unajiuliza, huyu mtu usingizi umemwanza saa ngapi? Hiyo ya tatu ni neno lake la ufalme. Shetani anafanya kila namna asikutane nalo. Acha neema ya Bwana kwenye madhabahu hii ikusaidie usipishane na neno lako la ufalme. Kanisa, Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliniambia hivi, CD ya mtumishi fulani umeshaimaliza mpaka mwisho ya tarehe fulani? Nikamwambia nikianzaga nikifika dakika ya 20 naishia hapo, maana nakuwa nishapata masomo mawili ya wiki. Sasa naanza kujadili yale masomo mawili, nikija naanzia dakika ya 20 naendelea mpaka ya 40, napata kitu kingine. Kwa nini? Nikipita haraka haraka nakosa neno la ufalme. Nataka uone tu jambo hili tunapozungumza juu ya watumishi na msimu mpya, watumishi na majira mapya. Tunatamani tukufundishe kindakindaki, kinagaubaga, uelewe kabisa ya kwamba hapa kuna neno langu la ufalme. Kwa nini napata uzito kwenda ibadani? Kwa nini napata uzito kwenda kwenye semina ya leo? Kwa nini napata uzito namna hii? Haiwezekani, sijawahi kupata uzito. Ukiona vita ya kuja kwenye semina, ujue kuna neno lako, pambana nayo, pambana na hiyo vita, sema hapana, huwezi ukanizuia. Inawezekana leo kuna cha kwangu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na sasa katika majira mapya Mungu atakuinulia mtumishi ambaye ana Atafanya kazi nyingi kwako, atakuombea, atakupa neno. Wakati mwingine Mungu atasema naye hata kabla hujamwambia. Mwingine utasikia akikwambia, aisee, achana na huyo mtu, njoo nielezee habari za huyo mtu. Ukimwelezea anakuambia huyo achana naye, nimeomba nimekosa amani naye, hebu kaombe tena na wewe. Akikwambia akwambii kama oda, anakwambia tu hebu na wewe kaombe, usikie amani yako na wewe ndani. Sasa Mungu anawainua watumishi, lakini usisahau shetani naye hayuko mbali. Katika majira mapya ya mtu, shetani naye anainuaga wa kwake. Mbaya zaidi, wanakujaga kama malaika wa nuru. Na tumeona habari za huyu nabii kijana ambaye katika msimu mpya wa huduma yake ndo ameanza tu kutumika pale, akakutana na mtumishi mzee, akamwambia Bwana amesema nami, lakini Bwana hakusema naye. Na yule kijana akafa na huduma yake ikafia pale. Kitu gani? Yule nabii alimdanganya, akamwambia uongo, na yule kijana akaamini kwamba ni kweli, lakini haikuwa kweli. Wanainuliwa watumishi wazuri majira mapya, lakini pia wanainuliwa watumishi wabaya majira mapya. Nakumbuka mwaka 2015, 2013, sio 15, 13 kuelekea 14, ni kipindi ambacho nilikuwa naomba Mungu, ninaomba uniinulie mtumishi ambaye atabeba neno kwa ajili ya huduma ulionipa, angalau ambaye anaweza akanisaidia. Maana unajua kipindi hicho tumechanganyikiwa na wito. Bwana asifiwe. Na kuna vijana wenzangu mko hapa, ndani yenu wito umewavuruga, umevurugikiwa kabisa. Wakati mwingine kila saa ni unaomba, kila saa unanena kwa lugha, wakati mwingine una mzigo wa maombi kila saa, kuna mambo mengine pia ya kwako hayaendi. Kuna wengine walifika mahali nilikutana nao wanataka kuacha na shule, wanasema yani nasikia kuitwa, nasikia kuitwa, kwa hiyo nasikia tu niache tu na hii shule inanisumbua. Mmevurugwa na wito. Sasa kipindi hicho wito unachemka, alafu niko chuo naona tu kwamba kuhubiri kule vioni bado hakutoshi, unatafuta mahali pa kukata kiu. Sasa katika ile kiu, Mungu maarifa aliyonipa akaniambia, Goodluck, ukikutana na mtumishi mbaya katika msimu mpya wa huduma yako imekufa. Nikaanza kuomba Mungu nikutanishe na mtu. Nikawa nasali Morning Glory pale Kariakoo, na nikawa naenda tu naendelea kuomba ombi hilo hilo. Nikamaliza field ya kwanza, nikarudi chuo. Field ya pili nikarudi, akawa na ubiri mchungaji Kimaro pale. Akahubiri siku, alikuwa na mahubiri ya siku 70, na siku hiyo nimeingia ilikuwa ni siku ya 25 hivi. Na mimi nikaendelea na mimi kushanalize pale, naendelea kuomba, nikimaliza naondoka. Lakini siku hiyo nikasikia ndani, nenda kamsalimie. Nilipofika nikaenda kumsalimia, nikamwambia shikamoo mchungaji. Akaniambia afadhali umekuja, njoo. Nikashtuka kwanza. Unajua mchungaji akikwambia afadhali umekuja njoo, nilianza kujikagua dhambi mpaka mfukoni. Nikasema Yesu wangu, nimefanya kosa, usikute ndio ninatolewa kundini. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Goodluck Mushi. Unaishi wapi? Manzese. Akaniambia wapi? Wewe sio wa Manzese. Nikamwambia baba, mimi ni wa Manzese, naishi Manzese, wazazi wangu wamezaliwa Manzese, familia yetu iko Manzese. Akasema hamna, wewe sio wa Manzese, hebu kunywa chai kwanza. Parish, mletee chai kwanza anywe, naona hajielewi. Sasa.
Sasa ndo ananichanganya zaidi, anasema tena sijielewi. Na nilivyokuwa naona kama ni powerful, nilikuwa najiona kama mtu hivi. Anambia ajielewi, hebu mpe chai. Nikanywa chai. Nakupa mfano mnielewe kabisa hapa. Kwa sababu nilimuomba Mungu, Mungu akaniambia wape huo mfano, wataelewa umuhimu wa mtumishi anayeinuliwa msimu mpya juu ya maisha yako na familia ya kwako. Sasa wakati ule nazungumza naye pale, mama akanipigia simu. Ni mama sasa siongeagi naye Kiswahili, tukaongea Kimachame piwa. Nikazungumza naye kama dakika 2 hivi, akaniambia we dogo, usinitanie. Mtu wa Manzese anaongeaje Kichaga? Nikamwambia ni kweli nimeishi na babu kama miaka 20. Akaniambia hapo sawa. Usi ukaniambia wewe ni mtu wa Manzese huko hivi. Nikamwambia kwani nikoje? Nikamwambia nitakwambia siku nyingine. Akaniambia una kitu cha Mungu ndani yako. Nimekuangalia mwaka jana na kuona kwenye kiti kile kile, mwaka huu umerudi tena, tulia. Akaanza kuzungumza na mimi pale. Akaniambia nimesikia ndani yangu kuifuatilia huduma yako. Sio mimi nimemtafuta nikamwambia nataka uwe mlezi. Alikuja mwenyewe akaniambia nimesikia ndani yangu kufuatilia huduma yako. Kuna kitu kikubwa umebeba, sio tu cha kawaida, na Mungu amekubebesha sio kitu cha kawaida, na nitadili nacho mpaka utoke. Akaniambia acha ujinga. Nikasema ujinga gani tena nishafanya tayari. Nilifundishwa kwa dakika kama 50 hivi, nikaondoka pale. Nikarudi nyumbani siku hiyo najitafakari. Wakati najitafakari, Mungu akaniambia nimekupa mtu. Nimeshakupa. Nikamwambia Mungu ndiye yule, ndio. Nikamwambia Mungu sasa namwanzia wapi baba wa watu yule? Akaniambia kwani wewe ndio umemwanza? Hapana. Aliyekuambia una kitu ndio umemwambia? Hapana. Dalili mojawapo ya kwamba huyu mtu ni mtumishi aliyebeba kitu cha kwetu, anapokuja kwako habahatishi. Habahatishi kabisa. Na atakueleza na kazi aliyopewa kwako. Na ukipima moyoni, tutajifunza huku mbele unapimaje. Ukipima moyoni unajua kabisa huyu ni wa Mungu. Tatizo lipo, unapimaje? Kwa sababu naweza nikaja na roho ya utambuzi nikasema naona kitu kikubwa sana cha Mungu ndani yako, na Mungu ameniambia nitunze hicho kitu ndani yenu. Ukasema oh haleluya, asema Bwana. Kumbe hajasema. Sio mafunuo, ni mafuniko. Unajuaje haya ni mafunuo? Unajuaje haya ni mafuniko? Unajuaje huyu ni Roho Mtakatifu na huyu ni Roho Mtakavitu? Tupungiane tu kwa mbali, tutakiane tu amani. Tatizo wametunyima kupiga makofi, kugongeana, nishazoea. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ndipo tulipoianza safari na yule baba pale, akaanza kutoa maelekezo, fanya hiki, fanya hiki, achana na hiki, achana na hiki, achana na hiki. Unaanza kupewa maelekezo ya msimu mpya, vitu nilivyokuwa navizoea kabisa, yeye ndo akaniambia vitakuvuruga, achana navyo. Nikamwambia lakini mzee, naachaje hivi? Akaniambia acha, kama unataka usalama wa huduma yako, acha 1 2 3 4. Na baada ya pale siku hiyo mara ya kwanza nikamwambia baba, naomba nihubiri. Akaniambia dogo, tulia kabisa, unaijua hii madhabahu vizuri, hubiri hapa. Akaniambia nyamaza, tulia, una kichawi. Baada ya siku kama 20 akakwama koo. Alikuwa anaendelea na mahubiri, alafu usiku anaongea sauti haitoki. Nani amebaki? Yule. Sauti imegoma. Piga simu. Akapiga simu. Dogo, sasa kesho unahubiri. Unaweza ukaelewa ilikuwaje huo usiku. Wadogo zangu, mdogo wangu hakumbuki tu vizuri. Nilipasi nguo zote alafu sioni ya kuvaa. Mnielewe jamani, ni pagumu. Kwa sababu unaenda kusimama alafu unakaguliwa kwa mara ya kwanza, unakaguliwa ukiwa unahubiri. Nilitafuta Kuvaa neno sina. Nikasema angalau nipate hata usingizi basi nijue nimelala. Kwa nikajitahidi kulala hata kuanzia ile saa 9, kwani usingizi uko wapi? Saa 9, saa 10 nimeshanyanyuka, nahubiri nini? Goodluck naenda kuhubiri. Nikaanza, Baba nisaidie, umenipeleka mahali pagumu, kwani unaanza kunikomaza vibaya? Ninaanza kumlalamikia Mungu, kwa nini usinifanyie namna hii? Wengine ulianza kidogo kidogo. Nikaomba pale, sikupata neno. Nikavaa kitenge changu fulani hivi, kile kimedarisiwa hapo, unakikumbuka Pendo? Kile kitenge kimedarisiwa hapa mbele hivi, alafu kirefu mpaka huku, muwe waelewa mpaka huku, nielewe jamani. Suruali fulani hivi ile pana, usimpite Mwokozi. Nikainyoosha vizuri, alafu nikaenda. Kitenge kilishaanza kupauka, kimepauka kabisa, ndio nimetoka, yani ndio nimevunja kabati, maana ningevaa ile suti. Mdogo wangu akaniambia, bro, vaa tu hii suruali, ili koti achana nalo, angalau uende na hiyo suruali. Nikafika madhabahuni. Nilivyofika pale ofisi ya mchungaji, mchungaji alitaka kushika kichwa, lakini akaogopa atanikatisha tamaa, maana alivyoniona nimepinda kuliko dawa ya mbu. Unaifahamu ile dawa ya mbu ya kuchoma ile ya kuzunguka? Ndiyo tunayozungumza, hatuzungumzii rungu. Yaani nimepinda kuliko dawa ya mbu mpaka uvaaji, yani kwa Kiingereza cha nishike vunje. Yaani nikatokea pale. Kumbuka natokea pale, uvaaji kwanza ni shida, alafu sina neno la kwenda kuhubiri. Nikafika pale madhabahuni, nimekaa, nikamwambia Mungu, ukiamua kujiaibisha leo, potelea mbali, lakini ukiamua kunitoa leo, nitoe jumla. Nikamwambia Mungu, wakati nazungumza pale, ukashuka mstari. Nikachukua haraka haraka notebook, nikaandika ule mstari na pointi 3 tu. Alafu nikawaandikia na wale watu wa media, eti na mimi nataka irushwe eti. Nilijishangaa kweli. Unajua kuna mambo tuzungumze tu, hatukuanzia huku. Yaani na mimi nataka eti irushwe kwenye nani kule kwenye screen. Nikasema hivi na kichaa. Nikaandika na mimi nikawafanyia. Akaja kuchukua, unahubiri nini? Nikamwambia Mungu nitie nguvu. Mchungaji, acha aanze kutambulisha. Huyu ni mtumishi wa Bwana, anatumika Yesu. Nikasema Baba, ndo nimepata neno hapa. Unanitambulishaje hivyo namna hiyo kwa nguvu hivyo nikikuangusha? Niliposhika ile mic niliomba kimoyomoyo, ndio saa hii Bwana unanipandisha au unanishusha? Nikaomba, nikashukuru mchungaji, nikashukuru watumishi wa Bwana, nikasoma neno. Nataka nikuambie, sijuagi yale mahubiri yalitoka wapi mpaka leo, sijui. Usijaribu kuniambia nilijiandaa, ni uongo. Usijaribu kuniambia niliandaa cha kwangu, ni uongo. Lakini kilichotokea pale madhabahuni, nilihubiri, tulihubiri kwa dakika zote. Mchungaji hakukaa, alikuwa amesimama. Tunahubiri amesimama, watu wote wamesimama. Na wauliza huko kichwani najiuliza, hivi hawa wanashangilia nini? Maana siwaelewi wanachoshangilia, kwa sababu mimi mwenyewe sijielewi. Pigia tu Yesu makofi. Yaani mimi kwa sababu naona wanapiga makofi, wanashangilia na mchungaji anashangilia, sauti tu haitoki, anataka kuja kuninyang'anya maiki, lakini sielewi sasa anachoshangilia nini, sielewi, maana mimi mwenyewe sijielewi kwanza. Nimemaliza yale mahubiri, akaniambia, dogo, kumbe kuna kitu cha namna hii cha Mungu ndani yako, hubiri na kesho. Nikahubiri kesho yake, akaniambia maliza hiyo wiki. Nikamaliza wiki, akaniambia endelea wiki ijayo. Nikaendelea na wiki ijayo. Akasema oh, kumbe. Lakini ni kitu gani? Ni kwa sababu alipatikana mtu ambaye ni sahihi, ambaye Amebeba neno la ufalme kwa ajili ya majira mapya kwenye maisha yako. Wangapi mmenielewa? Nimetoa mfano wa kwangu ili uelewe. Sasa huyo ametumwa na Bwana, nikakutana na mwingine ametumwa na shetani. Nimeona kabisa una kitu cha Mungu ndani yako, tunakushauri. Ninao marafiki zangu 10, tutakupa hela, fungua kanisa. Fungua kanisa. Ningekuwa sasa hivi naitwa askofu, uwe umeelewa. Nikaangalia, na unajua pesa inaweza ikakuvuruga, kwa sababu hapo ameshaniambia kabisa, mtumishi, yani usijali upande wa kujenga, mimi nitanunua vyombo vya milioni 40, hata usijali, mimi nitafanya hiki, tutakujengea, na nina shamba langu mahali fulani nakupa, kila kitu nakupa. Wametokea, fungua tu kanisa, kasajili, una kitu kikubwa unaweza ukatunza. Katika msimu mpya huo huo ameinuka wa kuinua huduma yangu, na msimu mpya huo huo, majira mapya yayo, ameinuka wa kuua kile kitu cha Mungu. Unajuaje? Unajuaje huyu kaja kuinua, huyu kaja kuua? Maana tofauti zao ni ndogo kidogo sana. Tofauti kati ya yule anayekuja kujenga na wa kuua, yani vinakuwaga ni vitofauti vidogo sana. Unaweza usielewe, maana wote wanakuja kwa jina la Yesu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini tutajifunza na tutaona namna ambayo unaweza kupima unapokuwa katikati ya nyakati ngumu kwenye maisha. Wanakuja watumishi wazuri na wanakuja watumishi wabaya wasio wa Mungu, ambao nia yao ni kuja kuiba, kuharibu na kuvunja. Nilikutana na mpendwa mmoja amekuja kwenye maombi, ndugu yake alikuwa na shida ya uvimbe kwenye ziwa, na akawa ameambiwa ni kansa. Na alipoambiwa ni kansa, akaenda kwa mahali fulani kwa mtumishi mmoja, aliagiziwa hapo. Akaenda yule mtumishi akamwambia, hii kansa unapona kwa milioni 1. Na wakaenda kutafuta milioni 1, wakapeleka, akaombewa, hakupona. Akaambiwa hapana, natakiwa ongeze 500,000 ya mbegu. Akaongeza 500,000 ya mbegu. Akaambiwa sasa kuna babu yako alitoaga sadaka, leta 300,000. Inapangua kabisa ile sadaka. Imefika ngapi baba kwa mahesabu ya haraka? 1.8, si ndio? Akasema akaja, tukaomba, pepo likalipuka, likasema ni mimi nimetumwa na hamna uvimbe, mimi ndiye nimekaa hapo. Tukakemea lile pepo likatoka, na baada ya kutoka saa ile ile anagusa, anamwambia mama gusia kule. Anataka kufungua pale pale, anamwambia mama we gusia kule, acheki mume wako sio mimi. Akacheki, anakuja analia. Alipomaliza akaniambia, mtumishi, ni shilingi ngapi? Nikamuuliza, unaongea lugha gani? Akaniambia ni shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi ngapi ya nini? Akaniambia uponyaji, kwa sababu tumeshatoa 1,800,000 hatujapata majibu. Tumefurahi kidogo kwa sababu kama tumepona. Kule tumetoa 1.8 na hatujapona. Uliyetuponya utatuambia ngapi? Kwa hiyo tumefurahi kidogo ili tujue kwamba tunaenda kutafuta, tunaenda kuuza nini. Nikamwambia ili jambo mmepata wapi? Akasema mahali fulani tumeshapeleka 1,800,000. Nikamwambia karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Neema ya Bwana hainunuliwi. Tulishanunuliwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Akaniambia, mtumishi, na sadaka. Nikamwambia kile chombo cha sadaka pale mbele wekeni pale na Mungu awabariki. Mtumishi, uchukue hata mie. Hapana, sijakuponya mimi, aliyekuponya ni madhabahu uliyokuja, weka pale. Akaniambia, lakini mtumishi, kuna ambayo nasikia ndani yangu tukuletee siku moja. Nikamwambia sayo ni mambo mengine, mkaombe na Mungu wenu, akiwaambia leteni leta, lakini tutauliza na sisi kama ni ya kwetu. Akatuambia tulikuwa wapi? Nikamwambia tatizo, mlikutana na lango ambalo ni la kuzimu lililoletwa kama mtumishi kwenye maisha yenu, lakini mimi mmekutana na lango la kimbingu lililobeba majibu toka kwa Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Na Mungu akukutanishe na watumishi sahihi waliobeba majibu yako. Wako wapi washindi hapa? Ungesema